Kamati yetu imetembelea Chuo Kikuu cha Kilimo cha Sokoine, na kama kamati inayohusika na elimu, lengo kubwa la ziara yetu ilikuwa ni mawili.
Kwambia watu waje. Mwalimu, tuanze huko kwenye gari hivi.
Kwanza, kukagua miradi ambayo serikali imetoa fedha na ambayo inatekelezwa hapa katika Chuo Kikuu cha SUA.
Twende wapi? Mwambie watu waanze.
Lakini jambo la pili ni kujionea mafunzo kwa vitendo. Kama unavyofahamu, sasa hivi serikali yetu imeweka mkazo kuona kwamba wanafunzi wanaosoma katika vyuo vikuu Tanzania na katika vyuo vingine watoke na stadi za maisha, ili wakitoka hapa badala ya kwenda kusaka ajira wakatengeneze ajira na wajiajiri wenyewe na waajiri watu wengine. Hicho ndio kitu kikubwa na ambacho tumejionea ni kwamba chuo hiki kwa kweli katika kila idara wamejipanga vizuri kuona kwamba wanafunzi wetu wanaopita hapa wanatoka na stadi za maisha, kuanza katika kilimo, katika udaktari wa wanyama, lakini pia katika ufugaji wa samaki kama tumeona hapa. Na tumewahoji baadhi ya wanafunzi, nilikuwa nauliza, nyie mnataka mkitoka hapa mnakwenda wapi? Kwa kweli wanafunzi wengi hawazungumzi kwenda kutafuta ajira. Kuna mmoja amenifurahisha, anasema akitoka hapa anataka akaanzishe shamba la chakula cha samaki, ambao anasema kwa Tanzania ni tatizo kubwa sana. Kwa hivyo tumefurahishwa na hicho kwamba chuo chetu cha kilimo hiki kimejipanga vizuri kutoa wanafunzi ambao ni mahiri ili wakajitegemee. Kwa hivyo wito wetu kama bunge ni kuendelea kuisukuma serikali kuendelea kutoa fedha za utafiti hasa, ili chuo hiki kiendelee kufanya utafiti na kiendelee kufanya ugunduzi mkubwa na kujiimarisha zaidi. Na la mwisho ni kutoa wito kwa wanafunzi wa shule zetu hapa Tanzania. Wale kwanza tuwasukume wasome sayansi, kwa sababu kwa kweli huko ndiko ilipo dira ya maendeleo ya nchi yetu, lakini pia kwa maisha yao ya baadaye. Lakini tutoe wito waje kusoma katika chuo chetu hiki ambacho kimejipanga vizuri sana katika kuwapa umahiri.
Tumeweza kuona teknolojia inayotumika katika uzalishaji kwa kutumia vitalu nyumba, lakini baadaye tulitembelea jengo ambalo Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan aliridhia matumizi ya zaidi ya bilioni 11 kwa ajili ya ujenzi wa jengo lile kubwa ambalo kwa wakati mmoja linaweza likaingia wanafunzi zaidi ya 3,000. Lakini baada ya hapo tulitembelea eneo la hospitali yetu ya rufaa kwa ajili ya wanyama na tuliweza kuona kule shughuli zinazofanyika kwenye hospitali ile. Na sasa hivi tuko kwenye eneo hili ambalo tunaita ni Blue Economy Research, ambapo tumekuja kuona namna ya uzalishaji wa vifaranga vya samaki kwa maana ya perege pamoja na kambale. Kwa hiyo sisi kama serikali ni wajibu wetu kuhakikisha kwamba tunasimamia. Kwa kwanza ni waondoe hofu waheshimiwa wabunge, tayari sisi kama serikali tulishaona umuhimu wa maeneo haya haswa haswa katika utafiti. Hivi ninavyozungumza tuna mradi wetu wa HEET, ule wa Higher Education for Economic Transformation. Ni mradi ambao ni wa zaidi ya dola za Kimarekani milioni 425, kwa fedha za Kitanzania ni zaidi ya bilioni 972. Fedha hizi tunazipeleka kwenye maeneo yote ya vyuo vikuu ikiwepo na hiki chuo kikuu cha SUA. Tumepeleka fedha zile haswa haswa zinakwenda kwenye maeneo mtambuka haswa haswa katika masuala ya science, technology pamoja na ubunifu, ambapo katika maeneo haya ya kilimo nayo vile vile yamepewa kipaumbele. Kwa hiyo nitoe wito na rai tu kwa ndugu zangu waheshimiwa wabunge kutuunga mkono kama serikali, lakini vile vile nitoe wito kwa chuo kuhakikisha kwamba fedha zile tunazisimamia vizuri, ambazo ni tuna fungu la chuo cha Sokoine ambalo tumepanga kwenda kuendeleza chuo chetu kile cha ambacho kiko kule Katavi, ambako tunaenda kujenga baadhi ya majengo, lakini vile vile baadhi ya fedha zitatumika hapa. Lakini fedha hizi vile vile zitatumika kwa ajili ya kusomesha wataalamu wetu, wakiwemo wale wenye digrii ya kwanza kuweza kupata digrii ya pili, wenye digrii ya pili kwenda kupata digrii ya tatu, lakini vile vile haswa haswa zinapelekwa katika utafiti na ubunifu.
Na kati ya vitu ambavyo tulichagua mbali ya kuwapa taarifa ya utekelezaji wa majukumu ya chuo, lakini tuone vizuri tuwapitishe kwenye baadhi ya maeneo ya chuo ili waone ambavyo tunafundisha vijana wetu na hasa kwenye maeneo ambayo yanahusu mafunzo kwa vitendo. Kuhusu mradi wa ambao tunaufupisha kwa maana ya HEET, lakini kwa Kiingereza huu ni Higher Education Transformation Project au Program, ambayo kwa kweli ni maamuzi makubwa sana ambayo yamefanywa na serikali ya awamu ya sita ya kutafuta fedha kwa ajili ya kuvipanua lakini kuboresha vyuo vikuu vya nchi yetu. Sasa Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo ni sehemu ya taasisi ambazo ni wanufaika wa huu mradi, na sisi tumepewa bilioni 73.6 ambazo ni fedha za kutekeleza ule mradi kwa muda wa miaka 5. Utekelezaji wake ulianza mwaka jana, na kwa bajeti ya mwaka huu Tulikuwa tumeomba kupatiwa shilingi bilioni 9 ambazo nichukue hii nafasi kuishukuru serikali kwamba zile fedha tumeshapewa na utekelezaji wa huu mradi umeshaanza. Na nishukuru kwamba haya tumekuwa tukiyafanya katika kutekeleza adhima kubwa ya serikali ya kuhakikisha kwamba ufundishaji wa vijana wetu unalenga zaidi kwenye mafunzo kwa vitendo ili kuwapa ubunifu, ujasiri na ujuzi unaoweza kuwasaidia wao kujipatia kazi ama kwa kujiajiri, lakini hata pale wanapoajiriwa basi waweze kuwa ni wenye tija zaidi.